Okay. Baada ya kutokea hayo yote baadaye ikawaje?
Baada ya kuachana naye ndo nikampata dada mmoja hivi, tukakaa naye kidogo, nikaja tena nikaachana naye, nikampata tena mwingine, tukaishi naye ndani ya miaka 3, anaitwa Mama Adija, mama wa Kimakonde, dada wa Kimakonde. Tumekaa naye tukaachana. Na huyu naye tuliachana kutokana alitoka na rafiki yangu zaidi ya wawili, ndio ikaachana naye, ndio kampata sasa mwingine ndio ambao mzazi mwenzangu. Sasa mimi nikuja kugundua wapi? Kwenye kampeni ya Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 5, kipindi cha kupima kwa hiari, ile kampeni yake kupima kwa hiari ndio ilikuwa inafunguliwa haya majengo CTC haya ndio inafunguliwa. Baada ya kupima ndio mimi kupima ndio nikajikuta du ninayo. Nienda kupima Tandale kule kwa tumbo, ndio nikajikuta na mimi nina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Baada ya hapo kweli nikataka kujiua, nikakujing'iniza, ndio nikafanya nini? Ndio nikaja nikasaidiwa, nikaacha, nikaanza kwenda Mwananyamala hospitali. Nimeanza kweli, nimeanza ndo wakati wa mwanamke wangu huyu mzazi mwenzangu alikuwa ana ujauzito ndani ya miezi 6 7, ndo nikaanza, ndo nikaja nikaacha kutumia nini dawa, nikaacha kutokana kunyanyapaa kulikuwa ni kwa wingi, yani ndo kipindi hicho kunyanyapaa kulikuwa kumezidi. Mimi nikaacha kipindi cha jangu nani mafuriko kule, nikaja nikatupa ile kadi yangu ile kliniki nikaitupa. Naona kuitupa nikaendelea tu vizuri, nikasema mbona tu naishi tu vizuri tu. Kumbe ndugu watazamaji, tusiache, tukianza da tuanze ndo vizuri, asingenikuta inavyoelezea. Unaona, tukaja nikuacha nikaishi vizuri, lakini ndo baada ya hapo yalipokuja mbeleni huku mwaka 2014 hali ikaja ikanizidi ikanikuta pabaya. Yani kipindi kile nilikuwa na biashara yangu pale Magomeni, wanajua Magomeni nilikuwa na biashara yangu, nilikuwa na genge duka, na nilikuwa pale barabarani, nilikuwa na banda na beza yangu nauza maji, soda, sigara, nilikuwa nauza vitu vingi. Nilianza na kandoro, unaona, na nilikuwa napeleka magazeti kipindi hicho. Mheshimiwa Makonda alikuwa ndo mkuu wa wilaya DC, nampelekea napeleka pale wilayani. Sasa manispaa walivyoanza kuvunja vunja ndo hali ikawa mbaya, nilikuwa sina kitu, ndo na mimi ndio nikaanza kuumwa sasa. Kuumwa niliisha, unajua kuisha, niliisha, nilichoka, nilikuwa choo kikinibana, nikitoka hapa na pale, yani hapa na pale, najiachia hapa, nikialisha hapa, watu wote wanakimbia, hata Magomeni pale wanatazama, wanashahidi, wanaamini, wanajua yeye. Sitosahau kule wale Sera Jemu, kule Mnazi Mmoja kule wanajua ndivyo zaidi ya mara mbili kualisha kule, ilikuwa ni aibu, vituko. Na kwenye daradara nilikuwa nimepanda naenda Ubungo, nikashukia pale TikTok, unaona Manzese pale, kibidi nishuke, nisao nimeshika bomba, choo kikanani, nikajiachia mule mule, kibidi niteremke, sikudaiwa nauli, nikatoka hapo nikaingia chooni, hamna hapo, sina tamia wala shilingi ngapi. Yule wa chooni alikuwa ipo, Mungu saidia, nikaingia humo, nikaendelea kujisaidia, nikafua nguo yangu, nikajitawaza, nikafua tena hiyo nguo, nikavaa hivyo hivyo mbichi, ikaondoka, hamna mtu, nikaondoka. Unaona. Kwa hiyo mimi choo ilikuwa ikinibana na miguu ilikuwa nikiishiwa na kapa hapo, hata kama niko barabarani sina nguvu, mpaka dakika kadhaa ndo nainuka tena, ndo naanza safari. Siogopi gari, siogopi yani, nilikuwa nimekwisha. Baada ya hapo hali ikawa mbaya. Mimi nilikuwa ni mtu natoka nje nikikaa hapo narudi tu ndani, ndio nikabebwa na ndugu zangu wakanibeba kunikimbiza wapi hospitali. Mimi nilikuwa nakataa, nikamwambia hamna, mimi niko vizuri. Nikapelekwa Mwananyamala, nikalazwa Mwananyamala. Hali yangu ilikuwa kumbe ndio ilikuwa inazidi kuwa mbaya, nikapigwa drip ya maji, hali ilikuwa ni mbaya, unaambiwa ilikuwa ni mbaya. Nikakaa muda wa siku, mimi sikumbuka, lakini niliambiwa kama siku 6, nilikuwa sijielewi, vioo nini vinanitoka hapo hapo, naenda naoshwa. Na kwani hapo kwenye kuosha nilikuwa nakumbuka naenda naoshwa, ndio baadaye nikaja nikaletwa huku kwa ndugu zangu kwa wazee, nikatolewa kule Mwananyamala nikaletwa, nilikuwa niko kwenye gari najiachia, sijielewi. Kabla sijafika kwenye gari kwa Ubungo pale Nzizi Ubungo, nikajialisha tena huko njiani, Nikaenda chooni wakalipia, nikavua ile na suruali ikatupwa, nikajisaidia, nikaondoka, nikasema ndo kapanda gari, wakasema huyu itakuwa asile njiani. Na kweli sikula njiani. Na kama nilikula labda nitakuwa nilikunywa soda, lakini sijui kama nilikunywa. Nimekaa dirishani, wakuwa na wasiwasi, wanasema jamani, tukifika salama tumuombe Mungu, lakini huyu unaona huku nyumbani ilikuwa unaambiwa ilikuwa ni kilio tu, nyumbani kilio. Kwa hiyo nilivyokuja nikafika tu salama, nikaja nikaogeshwa, nilikuwa sasa mtu wa kuhudumiwa, ni mtu wa kuoshwa, wa kupelekwa hospitalini, napelekwa ndio kupimwa vipimo, akakuta nina virusi vya ukimwi wako zaidi ya milioni, CD4 ziko 4. Ni jinsi gani nilivyokuwa nimechoka kama mtu aliyofia majini, ngozi iliharibika kama mtu aliyofia majini, afu ilikuwa ni mwembamba. Watazamaji msinione ipo sasa hivi tena, hata sasa hivi na kidogo nimepungua. Baada ya dawa kunikubali nilikuwa tena mnene. Usiokuwa nilikuwa ni mwembamba, nilikuwa mtu ambao watu ukimpush hivi unaona naweza ikaangukia huko. Nilikuwa napelekwa hivyo hivyo na nikaanza kutumia ARV mara 3 kwa siku. ARV kipindi hicho hivyo ARV naona hiki kidole hapa kitoka hapa paka hapa. Na sasa hivi vidogo tu tutakuja kuona ni vidogo hapa, unaona. Nilikuwa na meza hivyo mara 3, saa 1 asubuhi, saa 1 jioni na saa 2 hiyo hiyo usiku ndo na meza. Ndo imeenda nikameza mara mara, ikaja nikameza mara 2. Mara paka sasa hivi nilikuwa nachukua kila baada mpaka sasa hivi mara 3 nachukua kila baada ya miezi 3 ndo nachukua. Lakini hali ilikuwa ni mbaya, hali ilikuwa ni tete, na hapo hospitali nilipelekwa, nililazimishwa, nilikataa, nilibebwa, nikapakizwa kwenye bajaji. Kuna rafiki yangu alikuwa anaendesha bajaji, alikuwa anaitwa Jose, na huyu mzazi mwenzangu na huyu mwanamke wake na Jose na mwingine mpangaji wapo, walinikamata kwa nguvu wakanipakiza. Mimi nikasema hamna, mimi najijua nitapona tu, nitapona. Wakasema hata, ndo nikapelekwa.
Kwa sasa unaishi na nani? Familia yako iko wapi? Na unajihusisha na shughuli gani hapa Arusha?
Kwa sasa hivi naishi kama hapa, ndugu mtangazaji, mlivyokuja mmepatazama, mmepaona, niko peke yangu, naishi peke yangu. Wazazi wangu wanaishi huko juu huko, ndo wanaishi huko, unaona. Na kwa sasa kweli toka nije mwaka 2016 nilipopata nguvu nikatembea tembea, kazi sina. Najitahidi kutafuta vibarua nakoswa, natafuta kazi nakoswa. Unajua nilikuwa na mwili, baada ya zile dawa kunikubali nilikuwa na mwili ulikuwa umejazia. Sasa nikitembea watu walikuwa wanasema eti wewe achafu, nilikuwa na kitambi. Unaona? Wanasema usitutiranie. Naenda kwenye masaiti natafuta tu kazi za msaidia fundi, lakini nilikuwa nanyimwa. Ikafikia, ndugu mtangazaji, naomba kule wote mnanitazama, kama nilikufanyia baya naomba unisamee. Ilifikia hatua mpaka mimi ilifikia hatua mpaka kama umeacha hapo kitu vibaya, labda simu naipitia.